Kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia katika wizara nyeti, Wizara ya Maji. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema, lakini kutupatia ridhaa na kibali cha kuweza kusimama katika bunge lako tukufu. Lakini pia niweze kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha anamtua ndoo mwanamke kichwani kama azimio lake ambalo alikuwa nalo toka mwanzo, kuhakikisha mwanamke anafanya kazi akiwa ametulia, lakini asipate changamoto ya maji. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza kaka yetu waziri wetu Aweso, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wote kwa kazi kubwa wanayoifanya kwa kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanakwenda kupata maji, na si maji tu, ni maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, kabla kabisa sijaanza kuchangia, naomba nimshukuru mwenyekiti wangu wa bodi ya MWAUWASA Mwanza, baba yangu Gachuma, kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini na mkurugenzi wetu wa MWAUWASA dada yetu Neli Msuya, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana, wanahitaji kupewa maua yao, wanafanya kazi nzuri katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaomba kuuliza, bajeti ya mwaka jana ya maji ilikuwa bilioni 750. Mwaka huu bajeti imeshuka mpaka bilioni 627. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya maji katika miji yetu ni mikubwa sana. Sasa sielewi kwa nini bajeti hii imeshuka wakati bado maji yanahitajika na wananchi wetu wana hali ngumu ya maji na bado wana uhitaji mkubwa wa kupata maji na hayajawafikia. Mheshimiwa Spika, niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya haswa katika mkoa wangu wa Mwanza. Ametuletea mradi mkubwa sana wa maji unaogharimu bilioni 71 katika kata ya Butimba, wilaya ya Nyamagana na kwenye jiji langu la Mwanza. Mradi huu wa maji unakwenda kutoa lita milioni 48 kwa siku. Unakwenda kupunguza changamoto ya watu ya uhitaji wa maji katika jiji langu la Mwanza. Mheshimiwa Spika, ninamshukuru sana kwa sababu hitaji la Mheshimiwa Rais lilikuwa ni kumtua ndoo mwanamke kichwani, na tunakwenda kuona kwa vitendo Mheshimiwa Rais anakwenda kumtua mwanamke ndoo kichwani. Tuna sababu ya kumpongeza na kumshukuru kwa kazi kubwa. Ameweza kugusa pote, mwanamke aliyekuwa na shida ya maji anakwenda kuondokana na shida hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba niseme tuna mradi wa matenki matano yanayokwenda kujengwa Mwanza. Niombe sasa matenki haya yanayokwenda kujengwa katika kata ya Buhongwa, tenki lenye ujazo wa lita milioni 100, lakini tunakwenda kujenga Fumagila lita milioni 10, Nyamazobe lita milioni 5, Kisesa lita milioni 5 na Usagara lita milioni 1. Niombe sana sasa Mheshimiwa Spika, matenki haya yatakwenda kuwasaidia kina mama kuondokana na kasi kubwa ya kukosekana kwa maji na kuacha kulala, kuacha watoto wadogo wakiwa ndani na kuhangaika na maji. Watakwenda kupata maji ya karibu na yatawasaidia sana wananchi wetu. Kwa hiyo tumesikia mradi huu sasa hivi unatarajiwa kwenda kufunguliwa, kusainiwa. Sasa sisi kama viongozi wa wananchi tunawahamasisha wananchi wetu kwamba tutakwenda kuhangaika na mradi huu uweze kusainiwa haraka ili kuweza kwenda kuondoa changamoto ya maji katika jiji letu la Mwanza. Mheshimiwa Spika, sambamba na hili naomba sana niombe kwenye mradi wetu kuna bajeti ilikuwa mwaka jana tuliletewa hapa ya mradi mkubwa wa maji wa Kabangaja. Mheshimiwa Spika, mpaka leo hatujajua ule mradi umeishia wapi na nini ambacho kinaendelea. Mheshimiwa Waziri, nikuombe unapokuja kwenda hapa uweze kunieleza mradi mkubwa wa Kabangaja umeishia wapi, maana tulielezwa wakandarasi wako tayari wanakwenda kuzindua mradi ule na maji yanakwenda kwa wananchi wetu kuondoa kero kubwa ya wananchi wetu wa maji, ili wananchi wetu waweze kupata maji na kero ya maji iweze kuondoa katika jiji letu la Mwanza. Na mradi ule ulikuwa unakwenda kuondoa changamoto ya kaskazini mwa mji wa Mwanza kwa maji wa Kabangaja ambao tulitangaziwa toka mwaka jana hapa. Tulikuwa tunajua changamoto ya maji Mwanza inakwenda kupungua kama sio kuisha kabisa. Lakini Mheshimiwa Spika, niombe Mheshimiwa Waziri, Pamoja na timu yake watuambie. Tunashukuru serikali inafanya kazi kubwa sana. Tumeletewa mabomba ya maji katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini kuna mabomba yapo katika kata ya Idetemya, tarafa ya Usagara, yana zaidi ya miezi miwili hayajatandazwa. Sasa tuombe tuweze kujua, tunaelezwa yatakwenda kuwekwa lini ili wananchi waweze kupata maji, kwa sababu kero kubwa ya maji inaonekana na miundombinu bado haijatekelezwa. Mama anatoa fedha nyingi. Mheshimiwa Spika, tumeelezwa na Mheshimiwa Waziri hapa fedha nyingi mama ambazo wamezitoa. Niombe watendaji wakafanya ile kazi. Wananchi wanachohitaji ni kupata maji, waweze kufanya kazi wametulia. Kina mama ndio watendaji wakubwa wa familia zetu, wanahangaika usiku na mchana, wanashindwa kufanya majukumu mengine ambayo yanawahusu kwa sababu ya kero kubwa ya maji. Mama ameamua kulitoa hilo. Sasa tuombe watendaji wakashughulike na hilo, maji yaweze kufika majumbani ili kero kubwa ya maji iweze kutoka na wanawake tuweze kufanya majukumu mengine ya kulea familia na kufanya biashara zetu tukiwa tumetulia, sio tukikaa tunawaza maji ya kwenda kuchota mbali. Tunaona mabomba tu yamewekwa yana zaidi ya miezi mitatu, miezi minne hayaweki tukapata maji. Mheshimiwa Spika, niombe sana viongozi hawa waweze kutusaidia kwa hilo. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa ninaunga mkono ufungaji wa mita za malipo ya kabla ya matumizi. Tunaona kabisa Mheshimiwa Spika, tukilipa kabla ya matumizi tutalipa kile ambacho tunatumia. Tunakwenda kuachana na kero ya kusema Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, robo dakika tu.
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa.
Tulikuwa tuna kero kubwa sana ya kupata changamoto ya kulimbikiziwa bili za maji, lakini mimi naunga mkono hili la kulipa kabla, kwa sababu nitalipa kile ambacho ninatumia na nyumba yetu tutakwenda kuwa na amani.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.